Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kwa majina naitwa Mr. Ashraf Majaliwa, ni katibu wa JAI mkoa wa Shinyanga. Mwaka huwa kuna mwezi ambao JAI kitaifa inafanya JAI Day. Manake ni kwamba tukianzia kwa amiri wetu taifa, JAI mikoa yote tunashiriki katika kuhakikisha kwamba tunayafanya yale ambayo yamekusudiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikiwa ni kwamba kuwasaidia na kuwafariji wagonjwa ambao wako mahospitalini na hata walioko majumbani. Lakini pia jambo kubwa ambalo leo tunalifanya hapa ni jambo zima la uchangiaji wa damu. Damu ni kitu ya adhimu ambacho hakitengenezwi katika viwanda. Damu inatengenezwa na mfumo wa mwili wa mwanadamu. Umuhimu wa kuchangia damu upo katika maisha ya mwanadamu na umezungumzwa ndani ya vitabu mbalimbali vya Qur'ani. Damu ni kitu nyeti sana. Sasa sisi kama JAI ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga tumekuja kwa wingi wetu mnaotuona hapa, sisi wakina baba pamoja na kina mama na uongozi mzima wa JAI kwa ajili ya kuhakikisha tunachangia damu ya kutosha ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wako hapa hospitali wenye mapungufu ya damu kama vile watu wenye ajali, wajawazito, wagonjwa mbalimbali. Hayo ni matendo ya huruma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuyafanye ili tuweze kupata radhi zake. Lakini moja majukumu yetu mengine ni kuwajali wagonjwa ambao hawana ndugu wa kuwauguza, lakini kuwasafisha, kuwaletea uji, kuwaletea walau chakula chochote ambacho kinaweza ikawa kinamfanya apate nguvu katika mwili wake, lakini pia kuwaunganisha wagonjwa ambao wako mbali na ndugu zao, kuwaunganisha kwa pamoja, lakini pia kuzika zile maiti ambazo hazina ndugu, zimetelekezwa, tunazizika kutokana na misingi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini pia kuwafariji wajane na mayatima ambayo ni majukumu tumeasisiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haya yote kwa umoja tunaita ni Jamiatu Akhlaqul Islam, ndio kifupi chake ni JAI, yani tabia za Kiislamu ambazo ni njema na tabia nzuri ambazo tukizifanya tunapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo leo ndio kilele kwa mkoa wetu wa Shinyanga, na tunafanya hili ili tuweze kuhamasishana kwamba mwaka unaofuata na siku ambazo zimebakia hizi kuelekea kufunga mwaka huu wa 2025, tunawaomba wanashinyanga wote kwa ujumla na nje ya Shinyanga wajitokeze katika kuhamasika na kuchangia katika JAI. Sisi kama viongozi tulio mbele hapa na wengine walioko ndani kule, tunawahimiza ndugu zetu wajitokeze kwa wingi sana, waje watuunge mkono juhudi hizi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi mbalimbali wanazitambua, kama vile shekhe wetu wa mkoa, kama vile viongozi wetu, mkuu wetu wa wilaya, mkuu wa mkoa, DMO, mganga mkuu, wote wanafahamu juhudi hizi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo tunawaomba sana ndugu Waislamu na ndugu wasio Waislamu, tushikamane. Jamii ni yetu sisi wenyewe na hakuna wa kuilinda jamii isipokuwa ni sisi wenyewe wanajamii. Kwa hiyo watuunge mkono katika namna yoyote ile ambayo kajaliwa, ili tuweze kusukuma gurudumu letu mbele la kuweza kuisaidia jamii ambayo tunaishi nayo katika mitaa yetu. Kwa zoezi hili la uchangiaji damu tumekuwa tukilifanya mara kwa mara. Walikuwa wanatufuata pia misikitini, katika maeneo yetu mbalimbali ya misikiti, lakini kwa hapa hospitali ndio kwa mara ya kwanza tumekuja kuzindua kituo cha uchangiaji damu kwa sisi JAI. Kwa hiyo tumeweka kambi ndani hapa, unapata elimu, unapimwa vipimo vyote na wataalamu tunao hapa, unachangia damu katika namna ambayo ni namna nzuri kabisa. Kwa hivyo ndo tumeanza, nadhani zoezi hili itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo tunawahamasisha na kuwahimiza Watanzania na ndugu wanashinyanga wote wajitokeze katika majukumu au katika zoezi la kuchangia damu. Na uchangiaji wa damu ni afya, una refresh mwili wako katika ubora. Kwa hiyo ukitoa damu mwili wako unakaa vizuri na damu nyingine inazalishwa kwa wingi zaidi. Zoezi hili tunalifanya, tumesema awali kwamba tunafanya haya kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Zoezi la kusafirisha wagonjwa ambao wametelekezwa na zoezi la kuzika maiti ambazo zimetelekezwa na Na zoezi la kuwaunganisha wagonjwa na ndugu zao waliowatelekeza ni zoezi ambalo tunalifanya sisi wenyewe, tena kwa gharama za kuchangishana sisi wenyewe kwa shilingi 200 200 zetu, 500 500 zetu, kwa sababu tunatafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila radhi za Mwenyezi Mungu hatuwezi kufikia ufalme wake au hatuwezi kufikia zile kudra zake za kuingia katika pepo yake iliyoandaliwa kwa ajili yetu sisi. Sisi kama JAI mkoa wa Shinyanga tunapatikana katika ofisi yetu ya mkoa mkabala kabisa na msikiti wa Masjidi Nuru, mtaa wa Kaunda, au tuseme jirani na msikiti wa Kaunda, mtaa wa Kongo pale katikati ya mji. Lakini pia tunapatikana katika namba za simu 0715 90 38 49. Hivyo hivyo pia mkitaka kutufikia kwa ukaribu zaidi, basi unaweza kufika kituo hiki cha hospitali yetu ya manispaa ya Shinyanga ambayo kiufupi tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana, tukishirikiana na mfawidhi wetu wa hospitali hii Daktari Elisha, tuko nao Bennett sana. Kwa hivyo tunawakaribisha sana popote pale ambapo watakapojitokeza, waje hata ustawi waweze kutupata pia, kwa sababu tunafanya kazi na ustawi wa jamii pia. Kwa hivyo sisi tuko ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga na tunapatikana kwa ukaribu zaidi. Wito kwa watu ambao bado hawajajiunga na JAI, tunawahimiza sana, kwa sababu kaburi na pepo yako na uzima wako wa milele unauandaa hivi sasa. Njooni katika JAI, jiungeni katika JAI. JAI ndio maisha. Na kauli mbiu yetu ya mwaka huu katika uchangiaji wa damu tunasema changia damu, okoa maisha. Vile ambavyo utachangia damu wewe, na ndivyo ambavyo wewe utapatiwa damu siku ukiwa na uhitaji wa damu hiyo kati ya wewe au ndugu yako. Kwa hiyo wito wetu sisi kama JAI, nikiwa pamoja na safu yangu ya uongozi hapa, nikiwa na amiri wetu wa mkoa pamoja na mratibu wetu wa mkoa pamoja na mzee wetu wa mkoa pamoja na mlezi wetu wa mkoa ambaye pia ni kiongozi wa idara ya khidma, tunasema kwamba tuchangie JAI, tujitoe katika JAI ili tuweze kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wito wangu watu waje kwa wingi, tunapokea watu na tayari mpaka hivi sasa tumeshahamasisha JAI mkoa wilaya ya Kishapu, wanaendelea na majukumu, lakini tuko mbioni kwenda kuifufua JAI Kahama. Tukitoka Kahama tayari tunakuwa tumeshakamilika mkoa mzima. Kwa hivyo tunaomba sana ushirikiano kutoka kwenu, mje mjiunge na sisi, mfanye kujitoa kwa hali na mali ili kuweza kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.